ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Manhaj Salafi cha Sheikh wetu Abdul Rauf Al-Munawi, Sheikh wa Markazi Al-Imam Al-Muzani, akiwa pia ndiye sheikh wetu markazi yetu ipendwa. Zingatia kwamba ndio sheikh wetu markazi yetu hii pendwa, Markazi Salafia Mlela. Kitabu hiki kinafundishwa katika Markaz Salafia Mlela na marakizi nyingine za kisalafi, ikiwa ni katika mukarara wetu hapa wa mustawa wa pili. Tumefika sehemu Sheikh aliposema zaimu salafiyin wa muassisu madhhabihim, kiongozi wa masalafi na mwanzilishi wa madhehebu yao. Ni nani kiongozi wa masalafi na mwanzilishi wa madhehebu yao? Ndiyo mada yetu, kiongozi wa masalafi na mwanzilishi wa madhehebu yao. Mtu naam, kiongozi wa masalafi na mwanzilishi wa madhehebu yao ni nani? Qala shaykhuna zaimu salafiyin wa muassisu madhhabihim huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi wa masalafi, kiongozi wa masalafi na mwanzilishi wa madhehebu yao. Hii madhehebu salafia mnayosikia, madhehebu ya salafia, nani kaianzisha? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni mtume wa Allah, sala na salam siwe juu yake. Laisa lahum illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawana wao hawa masalafi isipokuwa mtume wa Allah, sala na salam ziwe juu yao, ziwe juu yake sallallahu alaihi wasallam. Hawana kiongozi mwingine isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Jaahum bihadha almanhaj min Allah, amewajia wao hawa masalafi kwa hii manhaji kutoka kwa Allah, ameitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haijatoka kwa mwingine isipokuwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema ya kwamba hii manhaj ni manhaj salima, ni manhaj ambayo imesalimika, ni manhaj ambayo ina baraka, na ni wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu anayeitakidi ya kwamba yeye ni Muislamu anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ashikamane na manhaji hii, kwa sababu ni manhaji ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaletea masahaba na Waislamu wote mpaka kiyama kinasimama. Lazima ni wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu ambaye ana mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, ana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana na manhaji hii. Wa akhadhahu minhu ashabuhu radiyallahu anhum, wakaichukua kutoka kwake masahaba raza Allah ziwe juu yao. Thumma akhadhahu attabi'una, kisha wakachukua hiyo manhaji matabi'in, wale waliowafuata masahaba, lahum biihsan, waliowafuata wao kwa wema. Hakadha wuritha Kabiran an kabir, hivyo hivyo wanarithishana, urithiwa elimu kutoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, kutoka karne mpaka karne. Hivyo hivyo ndivyo inavyorithiwa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo manhaju salaf. As-salafiyatu laysat madhhaban muhdathan lahu. Salafia sio madhhabu ambayo imezuka kama madhehebu nyingine. Salafi sio dini mpya, sio madhehebu mpya kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba hawa ni salafia jadida. Salafia sio salafia jadida, sio dini mpya, sio madhehebu mpya, bali ni madhehebu ambayo ameileta Mtume sallallahu alaihi wasallam min Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zile kauli za watu wanaosema kwamba hii ni salafia jadida, basi watambue kwamba wao hawana ufahamu katika hili, hawajui hii manhaji imetoka kwa nani. Fahamu ya ikhwan. Kwa hiyo salafia ni madhhab na ni manhaj ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanzilishi wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi wao, kiongozi wa masalafi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usalafi si madhehebu mpya yenye mwanzilishi kama binadamu, na mwanzilishi binadamu kama ilivyo kwa baadhi ya madhehebu nyingine na makundi mengine, bali ni njia halisi ya Kiislamu hii madhehebu ya salaf inayojengwa juu ya kufuata kikamilifu, kufuata Qur'an na sunna za Mtume swalla sallama kwa uelewa wa salafu wa umma, yani wa uelewa wa masahaba, wafuasi wa masahaba na waliowafuata wao kwa wema. Hiyo ndiyo madhehebu ya salaf, ndiyo manhaji ya salaf. Basi nani kiongozi wa masalaf? Nani? Nimesema nani kiongozi wa masalaf? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa masalafi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndiye aliyefikisha nini? Aliyefikisha hii dini, akaitekeleza kwa vitendo, na masahaba wake wakafuata njia yake bila kuzua bid'a wala kubadilisha dini ya Uislamu. Kwa hiyo kiongozi wa masalafi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema tu baba, madhhabu ahli sunna la yattabi'u shakhsan muayyanan ghayra an-nabi sallallahu alayhi wasallam, bal yattabi'una al-haqqa alladhi ja'a bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ameyasema haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mjedi wa 4 ukurasa wa 149. Hayapa hapo kwenye kitabu chenu. Hiyo ni faida, andikeni faida. Qala Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, madhhabu ahli sunna, madhhab ahli sunna, madhhab ya ahli sunna as-salafiyin la yattabi'u shakhsan, haifuati nini? Na hawamfuati mtu maalum, hawamfuati mtu, hafuati mtu maalum. Madhhabu ya salafi saleh, mtu maalum kwamba tunamfuata mtu fulani, wafuati hivyo mtu maalum. Ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhhabu ya salaf haimfuati mtu maalum asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao hii madhhabu ya salafi yattabi'una alhaqa, inafuata haki alladhi jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, haki ambayo amekuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo madhhabu ya salaf, ndiyo madhhabu ya ahli sunna wal jamaa, manhaji salafia yenyewe haimfuati mtu maalum kwamba huyu kwa kuwa huyu ni mtu maalum ana kipaji fulani au ni mtu fulani ana maneno mazuri, haimfuati hivyo, bali yenyewe inafuata haki aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ya ikhwan, unaona? Sasa kuna baadhi ya watu kama sufi, masufia, watu wa bid'a na wengineo Wanasema madhehebu ya salaf imeanzishwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au imeanzishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Je, hii madhehebu ya salaf imeanzishwa na hao? Kiangalia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yeye amefariki mwaka 728. Mwaka 720 na ngapi? 28. Na yeye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa atamassuk bi manhaj salaf, alikuwa anashikamana na manhaj ya salaf katika kipindi chake, na alikuwa akiwaradi warada ala ahli albid'ah, alikuwa akiwarudi watu wa bid'ah, anasema hii ni bid'ah, hii ndiyo sunna, hii ndiyo manhaj, mpaka akaleta maneno la aiba ala man hadhara madhhab salaf, sio hivyo? Na huyo ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba madhhabu ya salafu, hawa masalafia wana madhehebu yao ni ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni uongo huo. Au akasema kwamba madhehebu hii, manhaji hii imeanzishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab amefariki mwaka 1206 Hijiria. Pamoja. Na huyu ameuisha ahya ad-da'wata ila at-tauhid al-khalis wa muharabati ash-shirki wal bid'ah. Yeye alichokifanya ni kuuisha dawa ya tauhidi, akawa anapambana na shirki na bid'ah. Si kwamba yeye ndo mwanzilishi wa madhhab salaf, hapana. Yeye alikuwa anafuata manhaj ya salaf, alikuwa anafuata manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaj ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Basi walivyoona kwamba watu wameshikamana na ile njia ambayo ameuisha Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kulingania katika tauhidi, kushikamana na sunna, kupigana na bid'a, kupigana na shirki, wakawa wanaitwa hawa ni Wahabia, wanaitwa Wahabia. Mtu akisoma vitabu vya Muhammad ibn Abdul Wahhab au akawa katika ile njia ambayo pia Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akifuata, yaonekana wewe ni Wahabi. Sio hivyo. Kwa hiyo dawa yake Muhammad ibn Abdul Wahhab ilikuwa ni dawa za salafia, alikuwa si katika madhehebu hizi mpya mpya za ikhwani, za sufi, alipigana navyo hivyo vyote, Shia, pigana na bid'a zote, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, akasema shekhe wetu, wa amma al-firaq al-ukhra, na amma makundi mengine, ukilitoa kundi la asalafiyin, makundi mengine, fa inna likulli firqati, bas hakika kila kundi zaimun wa muassisu lah, lina kiongozi na lina mwanzilishi wa hiyo kundi, lina kiongozi na mwanzilishi wa hilo kundi. Kila kundi, hawa wote unawasikia taona. Akasema Sheikh, fal ikhwanul muslimun, bas ikhwanul muslimin, hawa brotherhood hawa ambao tuliona katika darasa zilizopita kwamba ilianzishwa na kina nani? Ikhwanul muslimun walianzishwa na nani? Sayyid Qutb. Nani? Na mwingine Hasan al-Banna. Sayyid al-Qutb wa Hasan al-Banna, kama alivyosema Sheikh, muassisuhum Sayyid al-Qutb Hasan al-Banna. Hawa ndio walioanzisha manhaj ya Ikhwan al-Muslimin. Ndio hao utakuta wana manhaj ya Bannaia, manhaj ya Qutbia. Tuko pamoja? Tunaelewana ikhwan? Ewa, manhaj ya Hasan al-Banna, manhaj ya Sayyid Qutb, na ndio hivyo hivyo walioshikamana nayo hawa Ansar Sunna. Manhaj zao ni sawa sana manhaj za hawa Hasan Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, Ansar Sunna. Ndio maana utamkuta Salim al-Barahiyan anawatetea Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na Muhammad Surur na wengine wote wale ambao wana manhaji zilizopinda. Kwa hiyo hawa Sayyid Qutb na Hasan al-Banna ndio walioanzisha manhaji gani? Ya Ikhwanul Muslimin. Wa jamaatu tablighi, na jamaa ya tablighi au matablighi hawa, muassisuha Muhammad Muasisi wa hii jamaatu tablighi alikuwa Muhammad Ilyas bin Muhammad Al-Kandahlawi, Mwindia huyu. Huyu ndiye aliyeanzisha manhaj na madhhabu ya tablighi. Wakaanza kutoka siku 40, amebeba machandarua na masufuria. Mwanzilishi wao ni nani? Muhammad Ilyas bin Muhammad Al-Kandahlawi, akiwa ameanzisha hiyo kwa njia ya ndoto kwamba ameota Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kwamba hatoke siku 3, siku 40, siku ngapi? Tuko pamoja eh? Huo ndio mwanzilishi wa manhaji ya tabligh. Wa ghairuhuma, na manhaji nyingine min alfiraq allati tantami ila alislam, katika makundi ambayo wanaojiegemeza katika Uislamu. Wa nidhamu tukhalifu manhaj salaf, na nidhamu zao zikawa zina khalifu manhaj ya salaf. Fahimu ya ikhwan? Kwa hiyo na makundi mengine. Kwa hiyo tumeona mpaka hapa, tumeona kwamba mwanzilishi wa madhhabu ya salaf ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametoa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni wajibu kuifuata sio wajibu? Wajibu kuifuata. Atakayoiacha atakuwa katika hasara iliyokuwa kubwa. Atakayeacha manhaji ya salaf atakuwa katika hasara iliyokuwa kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Fahimtu? Haya ataingizwa katika moto wa jahannam na mafikio yake yatakuwa mabaya mno. Ubaya ulioje wa mafikio yake mtu huyu ambaye ameacha manhaj ya salaf.